Assalamu alaikum, mpenzi mtazamaji wa Sheko TV. Jina langu naitwa Amran Shekoloa, mkurugenzi mtendaji wa Sheko Bros Media ambayo inamiliki Sheko TV Online. Awali ya yote napenda kuwashukuru sana. Wewe nikushukuru kwanza wewe ambaye unanitazama sasa hivi kwa kuchukua muda wako, na nikiamini kabisa kwamba wewe ni mdau nambari moja wa Sheko TV Online. Lakini na leo nimetaka kuzungumza na ndugu zangu Waislamu ambao wamekuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na wamegeukia katika kufanya mambo mema ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu, ikiwemo kufanya ibada, kutoa sadaka, kusaidia wasiojiweza na mambo mengine kama hayo. Niseme tu kwamba ni jambo jema na niwapongeze wale ambao wameona umuhimu wa kuachana na mambo mabaya na kugeukia mambo mazuri ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu ndani ya kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini nitoe right kwamba isiishie haya ndani ya mwezi mtukufu tu wa Ramadhani. Hata pale ambapo mwezi mtukufu wa Ramadhani utapita, basi tuendelee kufanya yale yaliyo mema na kuachana kabisa na yale ambayo ni maovu, kwa sababu tukumbuke kwamba maisha duniani ni kupita tu. Kuna leo na kuna kesho ambayo tutaondoka duniani. Kwa hiyo tujiandalie maisha mazuri baada ya kufa pia. Na tunajiandaliaje maisha mazuri baada ya kufa? Ni kwa kufanya mambo mazuri, mambo ambayo yatamfurahisha Mwenyezi Mungu, yale ambayo ametutaka tuyafanye tukiwa hapa duniani, ikiwemo kufanya ibada. Wale wa kwenda kanisani waende kanisani, na wa kwenda msikitini waende msikitini, wenye uwezo wa kusaidia wasaidie, watoe sadaka, watoe zaka. Ni mambo ambayo yanamfurahisha sana Mwenyezi Mungu, na kwa kufanya hivyo basi tutakuwa tumejitengenezea mazingira mazuri ya kuwa na amani na furaha hapa duniani, lakini pia kesho ahera. Utakuwa ni mtu wa ajabu sana kama kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani umeachana na mambo ya kuzini, umekuwa ukifanya ibada sana, ukisaidia sana, lakini baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaamua kurudi kule kule, utakuwa ni kama umetwanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo nikushauri tu kwamba ni swala la kuamua tu kubadili mfumo wa maisha. Kumbe inawezekana kabisa ukaamua kuachana na mambo mabaya na kugeukia mambo mazuri ambayo yatakufanya uishi kwa amani na furaha hapa duniani, lakini ukiwa na imani kwamba utakuwa na maisha mazuri pia hata baada ya kufa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu na tunaelekea ukingoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikiamini kabisa kwamba wewe mdau wa Sheko TV utaendelea kufanya yale ambayo ni ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu na kuachana kabisa na yale ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu. Hii ni Sheko TV na nimeamua kuchukua nafasi hii kuzungumza na nyie leo, kwani ni siku chache za mbeleni hapo tunaingia kwenye kusherehekea sikukuu ya Eid. Kwa hiyo nimeona mapema kabisa nizungumze na nyie wadau wa Sheko TV, ikiwa ni sehemu pia kuwatakia kila laheri katika kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri. Hii ni Sheko TV na nikukumbushe tu kusubscribe kwenye channel yetu hii ili usipitwe na mambo mazuri yanayotokea ndani na nje ya Tanzania.